Wamebakia wawili wa kutoka nyumbani sehemu moja. Kuna nini shida? Unahisi kule
Somo unaambiwa havina vyolika, havina vyo kuna kukaya. Somo chihambi hambe chikabida mpino.
ndio nini hiyo?
Chihambi hambe chikabida mpino.
Hiyo ndio gani?
Unaambiwa she kipya, yani kipya, kipya shehe. Chihambi hambe ni kipya.
Hicho kumekuwa na kitu ambacho sasa hivi kina watu wanakiona kama lebo ya Wasafi ni lebo ambayo
Imetoa watu wengi sana na watu wengi wana mafanikio na watu wengi wametoka, lakini humo kuna baadhi wanamuhao.
imetoa humo kwenye lebo.
Tuliwatoa.
So ambao waliopo.
Tuliwatoa wanamuhao. Hata kama mtu mfano maisha gengi yako, gengi ya labda watu 7, umetimua watu wote, umebaki watu wawili. Una akili kweli?
Kwa nini
Yaani wewe mfano gang, mimi na gang. Yaani mimi na gang.
Isaazam Gang, Azam Gang
Na gang. Sasa gang yangu na watu 7.
7.
Alafu nimelala asubuhi nimeamka nimetimua watu wote. Bakiza watu wao. Alafu najitete mimi su gang, si nani, si didi.
Kwa nini Wasafi wanaweza
We. Wewe. Kuhendo.
kuhandle lakini lebo nyingine zinashindwa?
Hii gang. Yaani gang, hii gang kuhendo. Hela. Hela. Hela.
Ile si hela sasa.
Hela kaka.
Sasa kwani
Baba, ukiona mtu kaandaa shughuli ya harusi, party, su honeymoon, sijui mahari kubwa, mapete yale, ile ni hela kaka. Ukiona mtu anaoa kimya kimya, mtonyo hana.
acha masiala.
Eti mimi nitaoa lakini sitaki watu wajue.
Kwa jamaa si ana hela, ana
Tumia akili baba, yaani akili ya kuambia changanya na kwako. Sawa? Leo hii sisi Wasafi. Sisi Wasafi. Kuanzia nahisi ni 2015, 15, 15, 16. 15, 16, 14 hapa. Simba anatoa 14, 13, 12. Simba anatoa magari.
magari.
Kaka kumpa gari Q-boy. Akampa gari.
Hivi lipa gari gani kiugo?
Asijui gari gani.
Kauza ile zote.
Asijui, akampa gari Q-boy. Miaka hiyo na asemi mwamba. Baada hapo akaja akampa gari mtu mwingine, sasa kumtaja nitampa sana viral.
Nani ama
Akampa gari mtu mwingine tena hapa katikati. Watu watano akampa magari hapa. Achana nao, sitaki kuwataja yaani kidogo. Alafu baada hapo tena mzee akasizi mwamba.
akatoa
Akaibuka akampa gari mzee Ngurumo.
Mzengulumo.
Blaza miaka hiyo blaza sina chokomea chokoelewa. Hapo akitoa gari mwenyewe aje.
Hatokei.
Tuma watu.
Anatuma watu mpelekeni gari.
Diamond utaniua. Sasa mwamba kuwa na zile stories za kutoa magari hajaanza leo. Akakaa. Sasa akaanza kutoa gari sasa pale Wasafi Media sasa.
Wasafi Media.
Sunani zawadi sunani. Anaangalia wewe unapanda daladala unaandika nguo. Ukiandika nguo kuna mama wawili. Unajua ukiwa umeandika nguo hii mikono inakuwa juu. Kwa hiyo hapo unashangaa simu haipo. Sawa. Umesachiwa nauli uioni. Kwa Diamond anaangalia watu wake, usianike nguo. Sawa. Kuandika nguo so fresh, tumpe gari.
Kwa hiyo wewe uko unaanika nguo.
Wewe misha ilikuwa na muhao she. Bro, angalia ngozi yangu sasa hivi bro. Ha?
Unawaka.
Bro, angalia ngozi yangu bro. Simba bro. Ndio mimi leo hii mpaka wanangu. Yaani wanangu wenyewe wanasikia la.
Ungekuona.
Nasema baba, yule Diamond yule mtu na nusu. Ni mtu ambaye anarua peke yake kabisa. Na ukitaka kujua Diamond ni balaa na ni nuksi, upate bahati ukutane naye. Alafu uongee, usongee usnitch.
Ukutane naye.
Ongea, ongea.
Toka moyoni.
Osha hisia zako kabisa. Mimi ni 1 2 3 4 5 hivi. Maisha yangu ni haya na haya. Ongea ukweli, usimuongope. Mwamba sehemu ambazo umeamkia wewe, yeye kishalala kishaondoka. Kwa ukita usanii tu. Hakuna sio. Kwani mtu ambaye ana akili sana? Huwa na washauri watu wengi sana. Kuwa makini sana na sehemu unafanya kazi. Kuwa makini sana sehemu ulipo. Usidharau watu. Usiwavimbie watu. Sababu hapa ulipo saa yote Unatimuliwa. Usijifanye unamzidi akili tajiri alikuajiri kwenye kampuni au dukani. Yaani wewe dukani unakula ganji, bosi anakuangalia tu. Usiwe na akili nyingi sana. Usifanye pale kwenye kampuni una roho mbaya, unafikiri kwa sababu wenzio wafukuzwe kazi. Bosi anakuona. Kwanza kazi unafukuzwa wewe. Utahangaika sana. Utapauka sana. Na hakuna nchi ya kinafiki kama nchi yetu. Watu wanakuchora tu. Unaingia tu wanakuchora. Watu washakujua wanakuchora. Mwanangu, fresh air, fresh air. Kwa sababu sio. Kwa kuwa makini sana, sema mfanya kazi, heshimu kila mtu, heshimu watu wote. Usijue nani atakuwa nani. Sidhani kama nyinyi kwenye maisha mjua kwa siku mimi mtanioje. Mko na Isaazam ni nani? Kila leo ni Isaazam. Juzi niko pale mgeni rasmi.
Mgeni rasmi.
Shule ya sekondari bro. Watu
Watu wakashangaa, sasa mgeni rasmi.
kwanza mic ilipigwa mic. Jamani anakimbia watu wote.
Kwanza ilikuwaje kwanza?
Ni simu kubwa ilipigwa na mkuu wa mkoa. Lakini mkuu wa mkoa alipokea simu kutoka kwa mwalimu mkuu wa sekondari pale. Kwa waliomba niwe mgeni rasmi. Lakini za ndani kabisa ni kwa ajili ni baba watoto sita.
Baba?
Watoto sita. Kwa nina madini ya kuwapa wanafunzi.
Sekondari gani hiyo?
Pale ni Ilala Kasulu Secondary School.
Isaazam mgeni rasmi.
Mgeni rasmi. Na hii wala siringi. Yaani wala siringi. Ni hata sijapania. Shati yangu, kisore changu, nikala zangu na kiali choki. Kwa sababu ningevaa suti ningeweka pania.
Mimi nataka kufahamu kwamba pale uliingia kama nani?
Mgeni rasmi.
Mgeni rasmi, lakini kuna kuwa mgeni rasmi ambaye hivi hivi uliingia kwa cheo cha WCB au cha Simba?
Niliingia ni kijana mfanyabiashara, lakini kijana influencer wa Diamond Platnumz, na ni kijana marketing manager wa watu wa Chicago, yani kijana brand ambassador official wa Lampard Electronic.
Kwa hiyo hapo vitu vitatu vizito.
Ambu ione ilivyokaa hii. Yani huyu mwamba ukimjua yeye utaenda China kwa urahisi kupitia Toshi. Ila huyu mwamba ukimjua yeye, swala la kupata joto na TV kombe la dunia utapata TV. Ila ukimjua huyu mwamba, kama una shida zako za jamii, Diamond yupo.
Diamond
Yupo. Kama una shida za jamii, sio watoto yatima, sio nini, huyu mwamba atakusaidia, sio masuala, sio sema madrasa, msikiti, sio nini, kuna shida kubwa kubwa, Diamond yupo. Ila huyu mwamba ni mtu ambaye anajua njia nyingi za kuwasaidia watu. Na za ndani kabisa, kama vitu vigumu sana, mwenyewe ana uwezo wa kusaidia watu.
kwa unaweza kusaidia.
Mimi nilisaidia kwa uwezo wangu baadhi ya vitu pale shule, na nashukuru Mungu sana. Nikatoa zawadi zangu ambazo nimetoa zawadi kama mimi, na Allah amenijalia riziki, na riziki hii nilopewa ilikuja tu kwa neema za Allah. Acha tuwape watu.
Okay, wanakuambia kwamba lebo hiyo ndani ya miaka miwili imefukuza wasanii watatu. Wamebakia wawili wa kutoka nyumbani sehemu moja. Kuna nini shida? Unahisi kule
Somo unaambiwa havina vyolika, havina vyo kuna kukaya. Somo chihambi hambe chikabida mpino.
ndio nini hiyo?
Chihambi hambe chikabida mpino.
Hiyo ndio lugha gani?
Unaambiwa she kipya, yani kipya, kipya shehe. Chihambi hambe ni kipya.
Hicho.